Mzigo unaitwa Dear Criminal. Mimi naitwa Mustafa Mtupa na hii ni Digala Recap. Sasa ngome inaanza, kunao dada hapo anaitwa Grace. Siku hiyo alikuwa amevamia nyumba ya mshikaji huyo Tim, ana gongo lake vizuri, alafu alikuwa amejifunika max. Akawa anasema leo nimekupata leo, subiri nikuoneshe. Akapiga longo. Sasa wakati anapiga longo, mshikaji alikuwa macho kwa akamkwepa, mwisho wa siku akamkamata pale, akamweka chini. Sasa akawa amemzimisha, yani kuweka conscious. Baada ya kumfunua uso anaona huyu demo ifuata nini hapa? Nini kinaendelea? Baada ya pale akawa ametoka na nje kwenda sebuleni, akakuta kuna wenzake ambao walikuwa wanaharibu haribu vitu, yani wanaangusha angusha masofa, alafu huyo mfanyakazi hapo anaitwa Misan akawa analalamika, jamani acheni acheni. Mshikaji alivyokuja tu, hao dada wakawa wamekimbia, huyo dada mmoja akawa amekimbia. Sasa mfanyakazi Misan analalamika, jamani jamani jamani, msiniumize msiniumize. Anaambia nini kinaendelea, wapo wapi wengine? Akaambia wapo huko juu. Sasa huyu alikuwa jikoni huku anaangusha angusha vyombo, yani ni vulugu vulugu. Sasa mshikaji akawa amemvizia, akaingia jikoni akamkamata. Baada ya kumkamata akawa anamwambia wewe ni nani na hapo umefuata nini? Nani kakutuma? Sasa dada akawa asemi, anambia nisamee nisamee. Akaambia niambie nani kakutuma? Nani kakutuma? Akawa anatoka naye sebuleni hapo bila kuambia nani kakutuma hapa, siwezi kukuachia. Sasa kwa bahati mbaya huyo Misan kama amezungumza, kwa hiyo jamaa akawa kama amezubaa hivi, dada akakimbia zake kama amemkosa, lakini tayari ndani na mmoja ambaye ameshamkamata. Amekuja hapo kwa mlinzi anaambia wewe, kamshtua, mbona umelala hapo, watu wanaingia huko? Akaambia hey, bosi bosi, wamenipiga wamenipiga, ni sio vizuri walichonifanyia. Yaani ana mawenge amechanganyikiwa. Mshikaji akamshika akamwambia nimekuajiri ili ulinde hii nyumba, sio unakaa kaa kizembe tu, wanawake wanakuja wanakupiga alafu wanakuzimisha kama hivyo kizembe. Ambia oga nisamee bwana, oga nisamee. Sasa baada ya muda tunaona dada huku ambaye alikuwa amekamatwa ndani amepata fahamu zake, lakini alikuwa amefungwa. Amejiangalia hapa nipo wapi? Nini kinaendelea? Jamani nimekamatwa. Anajaribu kujifungua lakini haiwezekani. Sasa baadaye huyo timu akawa ameingia. Baada ya kuingia akaambia wewe criminal, wewe mhalifu, hebu niachie bana. Akaambia yani wewe umekuja nyumbani kwangu, umekuja kuniharibia vitu vyangu, alafu unaniita mimi ni criminal. Kwa baada ya pale mshikaji akawa amemvuta na anambia ni leo hauondoki humu ndani mpaka uniambie nani aliyekutuma kuharibu vitu vyangu. So amekuja naye sebleni hapo amemweka chini, akamwambia namna pekee ni kulipa vile ambavyo umeharibu au niambie nani amekutuma, na mimi ndo nitaamua either nikuachie ama niendelee kukuweka humu ndani. So dada akawa anasema wewe tatizo lako wenyewe wanaume ni watu wabaya sana, hivyo usingemuumiza Jennifer mimi ningekuwa hapa. Tatizo lako muumiza Jennifer. Akaambia Jennifer kwa ndo amewatuma. Akaambia yeye ndo katutuma. Kwa hiyo Jennifer amewatuma muje muniharibie nyumba yangu, muharibu vitu vyangu bila sababu. Akaambia yeye wewe umemchiti bwana. Sasa wakati tunazungumza pale simu ya dada huyo Grace ikawa inaita. Akaambia hebu toa hiyo simu yako ongea. Akaambia natoaje sasa unaona umenifunga mikono hapa. Akaambia sasa nitoe, acha nitoe mimi. Akaambia wewe ukatoa simu ipo kwenye maziwa yangu. Unataka kuniwekea bakteria? Siwezi kukubali kabisa. Sasa mfanyakazi akasema acha mimi nitoe. Akawa ameingiza mkono kwenye maziwa ya dada akatoa kisimu pale ameshika kama uchafu hivi. Akaambia pokea hapa. Alafu ika loudspeaker. Sasa baada ya kuweka loudspeaker, Jennifer ambaye aliwahi kuwa mchumba huyo mshikaji akawa anazungumza upande wa pili. Niambie nini kinaendelea? Mmefikia wapi? Mmeshamuumiza? Amezimia? Anatoka damu. Nijibu basi Grace, Alpha vipi? Nini kinaendelea jamani? Sasa akawa apate majibu. Mshikaji akasema wewe Jennifer, kwa hiyo mwatuma hao wapuuzi waje kuniharibia nyumba yangu. Sasa nikwambie tu, naenda kumpeleka polisi na wewe pia utaenda polisi. Akaambia yeye, wacha tu uone nitakachokufanya. Yaani wewe ukimpeleka polisi wanamkataa, yani simjui. Kwanza mimi sijamtuma mtu yoyote. Sasa dada pale akawa ameshtuka, jamani, anasema anijui hajanituma. Kwa kweli sio sawa. So mshikaji pale akamzimisha tena sister. Baada ya kumzimisha mfanyakazi huyo Misa anakaa anasema, oga umeua? Akaambia sijaua, yupo conscious tu, amezimia tu kidogo. Sasa kesho yake asubuhi baada ya mshikaji kwenda kazini na kurudi, akawa ameingia hapo akamkuta dada amelala, na alikuwa anaigiza tu kuwa amelala, lakini hakuwa amelala kusema ukweli. So akamsogelea karibu, alafu akamfunga kifaa fulani. Baada ya kumfunga akamfungulia kamba zile ambazo alikuwa nazo miguuni. Sasa dada baada ya kufunguliwa ile kamba na kuamshwa pale, akanyanyuka haraka, alafu akamng'ata jamaa. Baada ya kumng'ata jamaa akamwambia una shida gani? Kwa nini unaning'ata? Akamwambia wewe kwa nini unaniweka ndani kwako muda wote? Kama nina shida, kama mimi ni mhalifu, si unipeleke polisi. Kwa nini unaniweka hapa? Yaani nachukia, unajua. Yaani wewe ni pave, mtu fulani hivi ni haramia haramia. Niachie niondoke. Nataka kukaa ndani kwako. Kwani lazima? Mshikaji akasema okay sawa, mimi nitakuachia, hamna shida. So akamfungulia kamba. Akamfungulia kamba zote pale. Dada akasema jamani uhuru huo. Akamwambia nenda unapotaka kwenda. So nataka kwenda nyumbani kwenu. Nenda. Sasa akawa amini amini. Akamwambia nenda. Dada akakimbia haraka akatoka nje hapo kutoka sebleni hapo, mlinzi akawa anamzuia, nenda wapi? Jamaa kule juu timu akasema mwachie tu aondoke, hamna shida. So akawa amemwachia hapa. Lakini alipofika tu mlangoni anataka kuvuka tu ilo gate ni atoke. Anashangaa anapigwa shot, hawezi kutembea. Kila akijaribu tena yani anashangaa shot, hawezi kuweka mguu wake nje ya geti, anaumia. Ni kile kifaa ambacho amefunga. Sasa mshikaji timu anakuja huku anacheka, anasema nimekuweza. Ulijua tu nitakuachia uondoke nyumbani kwangu na ushaniharibia vitu vyangu. Siwezi kufanya hivyo. Nafahamu kabisa kuna siku utatamani kukimbia kunitoroka. Kwa hiyo nilichokifanya nimefunga hicho kifaa. Hicho kifaa ndani yake hapo ukitoka kwenye mita kadhaa tu kutoka kwenye hii nyumba inakupiga shoti chenyewe automatically. Lakini pia nina remote ambayo naweza nikakupiga shoti muda wote, na ukiamua kukivua ama kukikata bila ya kukupa funguo ama bila kukifungua kwa njia sahihi inakupiga shoti. Kwa hiyo hauna namna ya kuondokana na hiyo adhabu ambayo upo nayo. Kwa akawa imeonyesha na kile kilimoja. Dada kila akijaribu kutoka anajaribu kukimbia lakini haiwezekani. So Maisha yake ndo akaanza kuwa magumu kiasi hicho. Sasa baada ya kuingia ndani hapo, mshikaji akawa anamwambia, hebu nataka ubweke kama mbwa. Dada akabisha, mimi siwezi kubweka kama mbwa, wewe unanichukuliaje? Akamwambia, ah, unakuwa mbishi. Akampiga shoti. Baada ya kumpiga shoti, dada akawa anabweka wo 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 wo. Baadaye akawa anamwambia, lia lia kama nyau ama paka. Dada akawa analia pale kama paka. Akamwambia, wewe unaliaje hivi? Haulii vizuri, lia kama paka, nataka kama paka vile wale wanaolia. So akawa anamzungusha pale, ni kumtesa tu. Hakuna namna, kwa sababu alikuwa ni mwizi, kwa hiyo anamfanya vile ambavyo anahitaji. Sasa baada ya hapo akamwita mfanyakazi akamwambia, huyu ataendelea kuwa hapa muda wote, na ikitokea umemwagiza kitu alafu hajataka kufanya vile ambavyo wewe umemwambia, wewe niambie tu, nina adhabu yake nzuri kabisa ambayo naweza nikamfanya. So akawa anampiga tu shoti dada. Huyo mfanyakazi mizani akawa amepewa rungu. Kwa hiyo dada akitaka kumisbehave tu anataka kumuita jamaa ili ampige shoti. Basi bana. Kuna siku timu ipo ndani hapo, akawa amepokea simu kutoka kwa mama yake mkubwa, anamlalamikia, anamwambia, yani tangu uachane na ule Jennifer hutaki kabisa kuingia kwenye mahusiano. Nimekwambia mimi nahitaji mjukuu, nataka ufunge ndoa haraka iwezekanavyo. Akamwambia mama, mimi sina shida ya kufunga ndoa kwa sasa. Akaambia hapana, mimi nataka ufunge ndoa na nishakutafutia mchumba, kwa hiyo nitakuletea umuone. Mama bwana, achana na hayo mambo. Kwa mshikaji akawa anapinga, lakini bi mkubwa ndo tayari anataka mjukuu, ya nini kuweka usiku. Sasa kuna siku mshikaji ameenda zake kazini Timi, dada yupo nyumbani hapa anatafuta kila mahali, pengine ataona fungua ma remote ambayo mshikaji amekuwa akitumia kumtesea, lakini hajaiona. Kwa akawa ameingia jikoni pia akachukua kisu pale, anajaribu kukata hicho kifaa ambacho amefungwa hapo mguuni, lakini baada ya kuweka tu kisu akapiga shoti za maana, akurudia tena kuweka kisu na kutaka kukikata. Sasa ikapita masaa kadhaa, akawa anasikia hodi nyumbani, yupo peke yake leo. Misana ameondoka kwenda kuchukua mahitaji ya ndani, sasa yupo peke yake humo ndani. Sikia hodi pale, anaenda kufungua, anaingia bibi mkubwa hapo. Akamwambia mama, nikusaidie nini? Akamwambia mwanangu yupo wapi? Dada pia akaanza kujichekesha, mama jamani, nimesikia mambo mengi sana kuhusu wewe, yani nakuzungumzia sana mwanao. Akamwambia wewe ni nani? Akamwambia mimi ni mchumba wake. Akamwambia wewe ndo mchumba wake? Eh. Mama akawa amefurahi pale, kamkumbatia, jamani, angalia ulivyo mzuri, udongo wa maka kabisa uwe, yani jamani, kitoto kizuri sana. Akawa anamsifia pale mka mwanae, yani mkubwa anataka mwanao awe kwenye mahusiano, ajalishe anakuwa kwenye mahusiano na nani. Alivyomuona tu yule dada akawa amempenda pale pale. Baadaye wakawa wanazungumza hapo, akawa anamwambia nimefurahi sana, yani mwanangu amekuwa na mwanamke kama wewe, inaonekana upo intelligent sana kichwani, yani upo vizuri. Akaambia na mimi nitaendelea kukaa na mwanao, haijalishi tamvumilia kwa namna yoyote. Sasa baada ya muda pale akawa ameenda ndani, Timi anaingia anamfokea huyu Misana, anaambia kwa nini umeenda kuchukua muda mrefu? Nilikwambia nenda tu haraka urudi, angalia mpaka saa hizi. Sasa bi mkubwa akasema wewe mwanangu, acha kumfokea hivyo mfanyakazi. Jamaa akawa ameshangaa, mama umefikaje hapa? Mbona hukuniambia kama unakuja? Baba amekuruhusu uje huku? Akaambia bwana we, mimi nimekuja, nilikuwa na hamu ya kukuona, kwa hiyo nimekuja, ametaka hakutaka, sikusubiri hata ruhusa yake. Na jambo zuri ni kwamba nilikuja kwa ajili ya mission, ila mission yenyewe nimeshaimaliza kwa sababu nishakutana na mchumba wako. Mshikaji akawa anashangaa, mchumba wangu yupo? Kaambia mchumba wako Grace. Kaambia Grace. Sasa wakati amepigwa na butwa pale, huyo Grace mwenyewe ndo akawa ametoka ndani pale akasema baby, amefika pale akamkumbatia mshikaji yani. Jamaa anashangaa ukakumbwa na nini huyu? Akamwambia jamani, kila siku umekuwa ukizungumza kuhusiana na mama yako, mama yako, mama yako. Naona leo amekuja, yani nimempenda kweli mama mkuu wangu, yani tumeclick. Sasa jamaa ikabidi li comply tu, jamani, kweli mamangu ndo nampenda sana. Akamwambia mama, naomba utupe muda kidogo twende tukazungumze. Akawa ameenda naye ndani. Sasa baada ya kufika hapo ndani, Timi akawa anasema kwa hiyo wewe ni mpuzi kiasi gani? Yaani umemuongopea mamangu kama tuna date? Ni yako ni nini? Ah, nishajua. Kumbe unataka kumwambia vile ili ukimbie nyumbani kwangu. Sasa mshikaji akawa ameangalia makabati yake pale, anaona kama kufunguliwa funguliwa hivi. Akawa ameenda akamwambia, oh, kumbe ulikuwa unatafuta hii remote. Akawa anataka kuigombea pale. Akamwambia hii remote uipate na humu ndani upo milele. Dada akasema, yani nikwambie tu humu ndani nitaondoka. Yaani nitaondoka kama uamini tupinge tupinge. Akaambia wewe sitaki kupinga na wewe. Ila umetaka ukutaka humu ndani utaishi milele. Yaani mpaka pale ambapo mimi nitajisikia ukuachia ndo nitakuachia. Sasa siku hiyo hapo bi mkubwa na mwanawe Timi wapo zao wanakula. Mama akawa anauliza, yuko wapi Grace? Mbona sijamuona hapa mezani? Akaambia mama hajisikii vizuri, kwa ameamua tu kukaa ndani. Akaambia hapana, mlete aje kujumuika na sisi hapa kwenye meza ya chakula. So mshikaji akawa amechukia, lakini ndio hivyo mama yake amesema. Na alikuwa anafanya hivyo kwa sababu anajua bi mkubwa wake anataka kumtafutia mwanamke mwingine. Kwa hiyo ilikuwa ni vizuri dada alivyoongopa pale, wanaenda na track hiyo hiyo. Yeye pia alikuwa anahitaji kitu kama hicho kitokee. Kwa hiyo ikabidi aende ndani akamchukua zake Grace, amekuja naye hapo kwenye meza ya chakula. Sasa mama akaambia, nyinyi mbona kama mpo sawa? Vipi mbona kama mmenuna nuna hivi? Sasa huyo Grace akawa anasema, mama unajua mwanao amekuwa ni mbishi sana, nataka kabisa hata kuniachia kuondoka humu ndani. Sijui ni kwa sababu gani. Yaani nataka tu niendelee kaa ndani. Yaani mimi siwezi. Mimi nataka niende nikatembee kidogo na nini. Mama akasema, ah, kama ni hivyo basi sawa, hata mimi nitakutoa out. Tuenda tu shopping, tutanunua nguo, tutanunua na kila kitu. Timi akawa anasema, mama unajua shida sio kumwachia. Mimi nipo tayari kabisa kumwacha aende katembee tembee, ila shida ni kwamba ana mimba. Wakati tunaendelea, nikumbushe tu kwamba kwa wewe ambaye unahangaika masuala ya bando, bando linaisha haraka, basi F1 Internet Solution ndio suluhisho la matatizo yako, kwa sababu wanakuletea wifi za Airtel za ODU kwa shilingi 100,000 tu na kuja na bando la mwezi mmoja kutumia bure bila kikomo. Baada hapo utakuwa ukilipia shilingi shilingi 70,000 kila mwezi. Piga namba ya simu ambayo ipo kwenye screen ili uweze kuhudumiwa. Kumbuka huduma unaipata ukiwa Dar es Salaam na mikoani. Wewe ambaye upo Dar es Salaam kifaa kinakufikia hadi mlangoni, free delivery. Na wewe ambaye upo mikoani kifaa kinakufikia bila gharama yoyote. Na mtoto wangu tumboni, alafu daktari ameagiza kuwa hatakiwi kutembea tembea kutokana na hali yake ya kiafya. Bibi mkubwa baada ya kusikia vile akawa amefurahi huyo, jamani, dua zangu mbona kama zinakubalika, kwa hiyo una mimba jamani, nimefurahi sana. Nakushukuru sana, nashukuru kwa kukubali kuwa mama watoto wa mwanangu, yani nafurahi sana kwa sababu hicho ndio kitu ambacho nimekuwa nikikihitaji. Bibi mkubwa siku hiyo alikuwa amefurahi sana. Wameingia ndani hapo, Grace analalamika, anaambia kwa hiyo mwambie mama yako kwamba mimi nina mimba. Hey, siwezi kukubali. Akaambia nafikiri mimi sikujua, nilikuwa najua kabisa ujanja wako, nataka kumtumia mama yangu kuondoka humu ndani. Yaani ulitaka mimi nifungue kicho kifaa uondoke na mama yangu alafu utokomee juu kwa juu. Kwa hiyo na mimi nimekupatia. Yaani hapa ngoma draw, yaani humu ndani upo milele. Grace akawa anamwambia nikwambie tu, yaani mimi nitaondoka humu ndani alafu ukinizingua sana naenda kumwambia mama yako ukweli. Akaambia wewe sikiliza, yaani katika vitu ambavyo hutakiwi kuvifanya na nitakufanya kitu kibao ukivifanya ni hivi. Mama yangu ni mtu ambaye nampenda sana na nikwambie tu kuanzia sasa utakuwa ukilala na mimi kwenye hichi chumba, hakuna sehemu nyingine ambayo utaenda. Akaambia kwa nilale na wewe? Akaambia yeye utalala na mimi mpaka mama yangu atakapoondoka, kwa sababu ukienda kulala sehemu nyingine atajua kuwa tunaigiza. Basi bwana, siku hiyo dada anatoka zake hapo chooni amevaa kitaulo chake, mshikaji akapiga jicho fulani, jicho la kuchamba umbea, nani hatari sana hivi. Basi bwana, dada akawa amechukua na night dress kabisa ya mshikaji akawa amevaa. Jamaa akawa anashangaa, wewe mbona umevaa night dress yangu? Akaambia sasa ulitegemea nitavaa nini? Na nguo humo ndani, wewe umeniweka tu ndani humu nimekaa kama zezeta, hata nguo hujaninunulia. Akamwambia kwa nini hukuweza kuvaa kitu kingine? Ungevaa hata nguo zako unazoshindia. Akamwambia bwana ndio hivyo. Sasa dada anataka kupanda kitandani, mshikaji akawa amemzuia pale, akamwambia hutaki kulala hapo kitandani, inabidi ulale chini. Kwa hiyo ikabidi tu akubali, akawa amelala zake chini pale huku analia. Mshikaji baadaye akawa amepata na huruma, akaenda akamnyanyua. Kesho yake asubuhi wanashtuka, wanajikuta wamelaliana, yani dada yupo kwenye kifua cha mshikaji six pack, kifua cha tembo. Mshikaji akamsukumiza. Baada ya kumsukumiza akamwambia wewe kwa nini unanisukumiza hivyo? Akamwambia kwa nini umekuja kulala hapa? Akamwambia mimi sikulala, wewe ndio utakuwa umeninyanyua, mimi nilikuwa nimelala chini pale, nishakubali na matokeo. Wakati mabishano yanaendelea, bi mkubwa akawa amesikia, ameingia hapa, nyinyi mnabishana nini? Dada akasema ah, mwanao bana, yani mtoto anataka yeye acheze lakini yeye hataki kucheza. Mtoto anataka adance mapiano hapo. Mama baada ya kusikia vile akamchukua mwanae hadi sebuleni, akamwambia kama mtoto anataka kucheza kwa nini usicheze? Cheza. So akawa ameenda naye hapo, akamwambia hebu cheza hapa nakuimbia, nakupigia makofi, hebu cheza. So mshikaji ikabidi tu acomply, anaanza kucheza. Sasa Grace analipiza kisasi kwa sababu mshikaji ameshamtesa sana. Baada ya kucheza kidogo, jamaa akawa ameondoka zake. Sasa kuna hiyo siku bi mkubwa alikuwa ameenda zake mjini kwa ajili ya kumnunulia mahitaji dada, kwa sababu ameambiwa kuwa ni bed rest, kwa hatakiwi kutembea tembea. Sasa akawa anawaaga, anamwambia Timi, hebu mtunze sana mka mwanangu bwana, asije akazurika. Yaani nataka awe clean kabisa, awe safi, sije ukamgombeza gombeza. Sasa baada ya mama kuondoka, dada akawa anakimbia ndani, najua hapa ni shughuli. Mshikaji akamvuta akamwambia unaenda wapi? Njoo hapa. Kwa hiyo ulikuwa unajua kwamba ungeondoka na mama yangu, yani ukimbie, huwezi ukakimbia. Yaani jambo haliwezi likatokea hata kidogo. Yaani upo na mimi mpaka tunazeeka, haiwezekani. So akawa anabishana hapa na mshikaji akamwambia kuwa nisikilize, at least naweza nikakutetea ama naweza nikakuachia ikiwa utakubali ucomply, utakubali kufuata kile ambacho ninakwambia hadi siku ambayo mama yangu atakuwa anaondoka humu ndani. Kwa hiyo ikitokea hivyo basi mimi nitakuacha uende. Siku hiyo mlinzi akawa anasikia kuna mtu anagonga hodi, baada ya kwenda kufungua sasa anaingia huyo mrembo hapo. Huyo ndo Jennifer mwenyewe sasa. Jennifer Kanumba sijui. Haya bwana. So akamwambia bwana Oga amesema usiingie humu ndani. Akaambia hebu niache bwana wewe. Amesema usiingie humu ndani. Sasa jamaa baada ya kumzuia anazungumza tu. Oga amesema usiingie bwana. Oga amesema usiingie bwana. Akawa amemsindikiza mpaka ndani. Sasa ameingia hapo anaanza kupiga makelele. Timi yupo wapi Timi? Bi mkubwa pamoja na Grace wakawa wameshuka pale. Sasa mama akawa anamwambia kwa hiyo hujaniona au? Yaani umefika hapo na mimi nipo hapa. Unaanza kumuita Timi. Kwa hiyo Timi ndo nani? Akaambia kwa sababu ameniumiza. Ndio maana namuita, nataka nizungumze naye. Bi mkubwa akasema Timi amesha move on, hakuhitaji kabisa. Akasema haiwezekani. Timi na mimi ni soulmate. Yaani hawezi aka move on kabisa. Bado ananipenda najua. Na haiwezekani, siwezi kukubali anaendelea kuwepo na huyu dada ambaye mimi ndio nilimtuma. Yaani kidada cha mtaani, kidada kichafu. Mimi ndio nilimtuma dada aje kumharibia Timi hapa. Alafu nashangaa bado badala ya kufanya kazi ambayo nilimtuma amekuja na hala mwanaume ambaye mimi ndo nilikuwa namhitaji. Sasa huyo mama akawa anasema unazungumza nini wewe? Hebu kuwa na adabu kidogo. Sasa huyo Grace akawa anamwambia usiongee, usiongee, anamuoneshea ishara ya mkono. Sasa dada ndo akayamwaga yote pale kwamba mimi ndo nilimtuma huyo dada kuja kuharibu nyumba ya Timi. Sana nashangaa imekuwaje siku hizi analala naye yani sielewi nini kinatokea. Baada ya pale sasa Timi mwenyewe ndo akawa ameshuka. Baada ya kushuka pale akawa anamwambia bi mkubwa kwamba mimi nitaelezea, lakini acha nimfukuze huyu mwanamke. So akawa amemfukuza pale, amemchukua mkuku mkuku na kumtoa nje. Baada ya kumtoa nje, sasa mama akawa anasema kwa hiyo nyinyi wawili mmeniongopea. Huyo Grace akamwambia mama samahani. Akamwambia samahani. Kwa hiyo yani niliwaamini, nilikuamini mwanangu, wote mmeniongopea, mmeniangusha kiasi hichi. Haiwezekani. Sasa baadaye mama akawa ameingia ndani, akawa anamwambia mwanangu, nimekufanyia kitu gani kiasi cha kufanya Uongo wa kiasi hicho. Akamwambia mama, nilifanya vile kwa sababu nilikuwa najua wewe kila siku unaniambia tu nioe. Kwa hiyo mimi pia sikupanga itokee hivyo na ilitokea tu kwa bahati mbaya, naomba unisamee. Mama akamwambia nisikilize kwa makini, sijui utafanya nini ili nikusamee, lakini umenidisappoint sana. So bi mkubwa akawa amechukua mizigo yake pale, anashuka hapo chini. Grace akawa amemshika akamwambia hebu ondoa mikono yako. Grace akawa anasema mama, samahani sana, samahani, naomba unisamee, sikumaanisha kukuumiza. Akaambia unajua nini, unyewe mmenifanya mimi kama mpuuzi, kama mjinga, kwa hiyo nimeumizwa sana na nyinyi. Sijui nini kitatokea hapo baadaye, lakini niwaambie tu I'm so disappointed. Alafu bi mkubwa akawa ameondoka zake. Sasa baada ya bi mkubwa kuondoka na mshikaji kurudi ndani hapo, akawa anamuuliza hivi nyinyi imekuwaje mpaka mkakutana na Jennifer? Maana ndo matatizo yalipoanzia hapo. Akamwambia unajua sisi waga tunalipwa kwa ajili ya kuwakomesha wanaume ambao wanaumiza wanawake. Sasa siku hiyo tulikuwa tunampiga jamaa mmoja hivi, Jennifer akatuona. Baada ya kutuona akatuambia kuwa mwanaume wake amekuwa akimpiga sana kiasi cha kwamba amebroke naye kwa sasa, yani ameachana naye, lakini wakati yupo naye kwenye mahusiano kipigo chake kilisababisha mimba zake 5 ziharibike. Kwa hiyo anaomba twende tukalipize kizazi, ndio pale tukakubali kazi yake. Sasa jamaa anasema nilikuwa nampiga, mbona mimi sijawahi kufanya kitu kama hicho? Yeye Jennifer ndo kanifanyia vitu vingi sana vya kuumiza, vitu vingi vibaya, yani sikwambii tu, lakini Jennifer niliwahi kumfumania na mwanaume mwingine kwenye chumba changu, lakini nilimsamehe kwa sababu nilikuwa bado nampenda, na nilimsamehe pia kwa sababu alikuwa akitishia kujiua wakati wote, lakini nashangaa amekumezesha maneno ama amemezesha maneno mabaya kiasi hicho. Lakini yote ya 9 10 ni kwamba Jennifer nilikuja kugundua sababu ya kuachana naye, nilikuja kugundua kuwa yeye ni scam, yani anaingia kwenye mahusiano na watu ambao wana pesa pesa kidogo, mwisho wa siku anawaibia alafu anapotea. Kwa hiyo mara ya mwisho mimi niliachana naye hivyo hivyo, hata aliposema kuwa atajiua na nini sikujali, niliachana naye. Kwa dada pale ndo akajua. Kwa hiyo imekuwa hivyo jamani, kumbe yule mwanamke ni mbaya sana. Akaambia ndo hivyo, bali ya kwamba alikuwa ananicheat na wanaume na nikashuhudia kabisa, pia alikuwa ni anataka kuchukua pesa zangu. Kwa hiyo hicho kitu ndo sikukitolerate kabisa, niliamua tu kuachana naye. Akamwambia mama yangu tangu mara ya kwanza hakuwa akimkubali kabisa Jennifer, yani alikuwa akiniambia kuwa yule sio mwanamke mzuri kwa kumwangalia. Sasa baada ya kuwa na discuss pale, ghafla Jennifer akawa amerudi tena, alafu amerudi na washikaji hao wawili. Akasema he, sasa Timi akawa anamuuliza umefuata nini hapa? Akamwambia nimekuja kumalizia kile ambacho nimeanza. Nilimtuma huyu mwanamke ameshindwa kufanikisha nilichohitaji. Kwa hiyo nimekuja na vidume hapo. Wao watafanya kile ambacho ninahitaji, watakupiga kiasi cha kwamba hautakuwa unajielewa kabisa yani. Kwa hiyo vijana fanyeni kazi. Kwa hiyo vijana wakawa wameanza kazi pale, lakini dada huyo Grace akawa amekimbia haraka, ameingia ndani. Sasa baada ya kuingia ndani, huyo mshikaji mwingine si alikuwa anamfuata, kwa akampiga na gongo pale. Baada ya kumpiga na gongo akatoka akasema ondokeni sasa hivi. Ondokeni, ondokeni, nitakuja nimharibu mtu. Jennifer na washikaji zake wakawa wamekimbia. Sasa baada ya kuwa wamekimbia, jamaa huyo Timi akawa amepata na shida ya pumu kwa sababu ugonjwa alikuwa nao. Sasa dada anamuuliza kile chako cha inhaler kiko wapi kile? Yaani cha kuvuta kile cha pumu. Akamwambia kipo pale, kipo pale, kipo wapi? Mbona sielewi? Sasa dada baada ya kuona muelewi mshikaji ikabidi akimbia haraka kutoka hapo ndani aende duka la madawa kwa ajili ya kuchukua ama kununua hicho kidude. Lakini kumbuka mguuni ana kifaa ambacho akivuka tu hapo kwenye hilo geti anapigwa shoti. Sasa amefika hapo anasema nivuke, nivuke, anakumbuka kwamba akivuka tu anapigwa shoti. So dada kwa sababu alikuwa anajiona mkosaji, basi akajaribu kuvuka hivyo hivyo, shoti nyingi sana zikampiga, mwisho wa siku akawa amedondoka. Jamaa huyu akawa anazidi tu hali yake kuwa mbaya, akawa amejikokota akajikokota akajikokota mpaka kwenye friji, alafu akaweka kichwa chake hapo. Baada ya kuweka kichwa, at least ile hali ikawa imeondoka, yani akawa amepata afadhali, akawa amepata na nguvu, amenyanyuka hapo, ametoka nje, anamwangalia mlinzi pale ameshapigwa, anamwita Grace, Grace, anaangalia getini kule, anamuona Grace akiwa amelala, hajielewi, yani shoti nyingi sana zimempiga. Akawa amemnyanyua, amempeleka ndani. Baadaye tunaona daktari alikuja akawa amemtibia, so hapo siku hiyo ndo anaamka, alafu jamaa hapo pembeni yake akamwambia umeamka? Eh, nimeamka. Akamwambia vipi, imekuwaje? Akamwambia bwana, ulipigwa shoti nyingi sana na daktari amesema inabidi upumzike, acha nikakuletee maji kwanza unywe. Akamwambia maji kwanza saa hizi sitaki, hebu subiria kidogo. Akamwambia vipi? Akamwambia utakuwa tu salama. Nitakuwa salama kweli, nitakuwa salama, kila kitu kitakuwa sawa. Akamwambia nikufanyie nini ambacho unafikiri itakufanya uwe sawa? Akamwambia sijui unifanyie nini ambacho utanifanya niwe sawa. Akamwambia sema chochote tu. Akamwambia basi sawa, una uhakika niseme chochote? Eh, sema. Dada akamwambia bweka hapo kama mbwa. Mshikaji akacheka. Kwa hiyo unataka nibweke kama mbwa? Akamwambia si ulipinga, tulipinga kabisa kwamba chochote nitakachosema utafanya, basi bweka kama mbwa. Akamwambia hapana bwana, mimi siwezi kufanya hivyo. So baadaye wawili wakaja kuoana na maisha mengine akawa ameendelea, na mzigo wetu ukawa unaishi hapo. Mzigo ulikuwa unaitwa My Dear Criminal. Mimi naitwa Mustafa Mtupa na hii ni Digala Recap. Usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike kadri uwezavyo.